Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Nyinyi mnaamini kazi bila break ama siasa mfululizo? Mnasema ni kazi bila break? Ni kazi bila break? Mnasema ni kazi bila break? Hebu nione wale wanasema kazi bila break. Wale wanasema Sikizeni ndugu zangu, sikizeni. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu, si ni kweli? Si kweli ama si kweli? Nawaulizeni ya kwamba saa hizi, wakati huu, majira haya ni ya kupanga kazi ya wananchi wa Kenya. Tufanye kazi ya kilimo, tuondoe njaa, tusomeshe watoto wetu, tufukuze ujinga, tuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira ili tuweze kuzalisha uchumi wetu. Kuna wakati utakuja wa siasa na majira ya siasa itakuja. Ni kweli ama si kweli? Mafundi wenye wanajua nani anajua kufanya kazi, nani hajui, nani wa mdomo, nani wa kazi, ni nyinyi wananchi, na nyinyi ndio mtaamua vile mambo itakavyokwenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi, siasa baadaye, kazi kwanza, siasa baadaye, eh? Ati munasemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema, muliambiwa, mumesema, mumesema, ati munasema, ati munasema. Mungu ni wa ajabu. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Kabla sijamaliza ghafla hii, mimi nimetembea na mama huyu, Mama Cherusha, amenieleza stori yake ya kule Mukuru mahali alikuwa anaishi na watoto wake. Ni kati ya mmoja wa wale wenzenu ambao mmekuja kuhamia makao haya, sawa sawa, na Wakenya wengine. Hii ndio safari, tutakuja hapa tena, tutaenda sehemu zingine. Tunajenga manyumba kama haya 150,000 tayari, 150,000 tayari zinajengwa kama hizi, na tunaendelea na tunaendelea mpaka tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya, vile katiba ya Kenya inavyotuambia, katiba ya Kenya sehemu ya 43(1)(b) inasema kila Mkenya anafaa kupitia kwa serikali kupata makao mazuri yenye afya na yenye masafi kama haya mnaishi hapa. Hakuna Mkenya ambayo anapaswa kuishi kwenye slums kwa sababu that is indignity. And the constitution commands us as government and as leaders to make sure that the citizens of this country are entitled to decent living conditions with the best possible sanitation. So mimi nimefurahi sana ndugu zangu watu wa Mukuru, maajabu, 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 maajabu. Sasa what next?
Na sasa Mheshimiwa Rais atabonyeza ile kidude, lakini nataka tuhesabu pamoja. Nataka tuhesabu pamoja. Tutahesabu 3, 2, 1. Hebu tufanye practice. Hebu tuende tufanye practice. Hebu tuhesabu 3, 3, 3, 2, 1. Haya, wapi makofi, shangwe na vigelegele? Makofi kwake Rais. Asante, asante sana.
Asante sana. Sasa nataka tuinue funguo tukimruhusu rais atoke, tukiimba wimbo ule ametufundisha hapa. Tutaimba amenitendea, amenitendea Emmanuel. Inua funguo, inua funguo. Emmanuel ameni, oh, amenitendea. Peperusha bendera, peperusha bendera.
Haya, haya, wapi, wapi? Ehe. Sasa si nyinyi mnaamini Mungu? Wangapi wanaamini Mwenyezi Mungu hapa? Nione kwa mkono. Ni Mungu ametuwezesha, si Mungu? Hii ni uwezo ya binadamu kweli? Si ni uwezo wa Mungu? Na unajua mimi namwamini Mungu. Sasa nitawaombea na niombee makao yenu mapya. Mko tayari tuombe? Kila mtu ako na kofia, weka chini kofia, tuombe Mwenyezi Mungu jameni. Tuombe. Our Heavenly Father, we come before you this morning in this ceremony of handover of keys to homes for these great citizens of our republic. Heavenly Father, we want to thank you for giving us the wherewithal, the knowledge to be able to plan this affordable housing program for the benefit of hundreds of thousands of the citizens of our great nation. Today, Heavenly Father, we are handing over keys to these new homes, to these loved ones, to these dear ones, the people from Mukuru, Kwa Njenga, Kwa Ruben, all Riara, Marigoine, Fuatanyayo, and all the places they've come from. Heavenly Father, we know they have waited for these homes for many years. We have seen them, many commitments, many promises have been made, but we want to thank you, Heavenly Father, because of you, today, these Kenyans have a place to call home. You have lifted these citizens of our nation from the dust, from the dunghill of slums that have no water, no sanitation, that they didn't have social services. You've lifted them. Today, they own homes in this estate. We want to thank you, Heavenly Father, for each and every one of them, their families and their children. We pray, Heavenly Father, that as they move into these new homes, that you shall be present in each and every home, that you shall help them. Baba, uwasaidie kila mmoja wao, wape makao mazuri hapa, wapatie amani, wapatie afya. Umewatoa mahali pa chini, umewatoa mahali penye hakuna usafi na hakuna maji na hakuna vyoo. Leo umewaleta katika makao haya. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, ni uwezo wako ambao umewafikisha hapa. Tunawaombea hawa wapendwa pamoja na familia zao, muwabariki, wabariki familia zao, wabariki kazi ya mikono yao, bariki watoto wao, wafaulu katika maisha yao, waishi maisha ya heshima kama Wakenya wengine. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa hata zile manyumba zingine ambazo zinaendelea kujengwa ili zikamilike, wengine kutoka maslahi hapa, Wakenya wengine wa kutoka
Wa kutoka sehemu mbalimbali, waalimu, madriver, wafanyikazi wa serikali pia wapate nafasi
katika majengo haya. Tuishi kama taifa lenye linakuheshimu. Mwenyezi Mungu, tunaombea kazi ambazo zinaendelea katika sehemu tofauti tofauti.
tofauti za Kenya.
Kuna mijengo aina
Hii 200 sehemu zote za Kenya. Tunawaombea wale wanafanya kazi kule,
Tunawaombea wale wanafanya mafundi na wale wote wasimamizi. Tunawaombea Wakenya wale ambao wana contribute ama wanachangia kupitia kwa housing levy ndio iwezekane kazi hii. Uwabariki Mwenyezi Mungu, bariki kazi zao, bariki mikono yao ili waweze kuendelea kuchangia, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya hawa wanapata bahati ya kuishi maisha mazuri na kuwaondoa katika maisha ya slum. Mwenyezi Mungu, tunaomba uwe mwenyeji katika estate hii ili uweze kutupatia amani, uweze kutupatia umoja, mapenzi ya tande katika estate hii. Hawa watu wawe wamoja, hawa watu wawe wa nia moja na mpango mmoja. Na Mwenyezi Mungu ubariki taifa letu na viongozi wote. Katika jina la Yesu tumeomba na sote tuseme amen.
Haya, tumshangilie rais akienda kutoka sasa, na tubaki mahali tulipo. Nitawaelekeza vile tutakavyoenda sasa. Nataka niwaelekeze tafadhali, tusikize tafadhali kwa upole, tusiwe na haraka. Tutatoka sote twende kwa basketball court ambayo iko pale mbele. Sote tutaenda kwa basketball court, lakini naomba tafadhali tusisukumane.